Okay, siku ya leo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu, ambapo katika mabadiliko hayo ameanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu, ambapo amemteua Dr. Doto Mashaka Biteko kuwa naibu waziri mkuu wa Wizara ya Nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia utaratibu wa shughuli za kiserikali, lakini swali lilikuwa linakuja, je, naibu waziri mkuu inakuwaje mpaka Doto Biteko kupewa kitengo hicho? Maana hapo nyuma kulikuwa kama hakuna nafasi hiyo. Sasa acha nikukumbushe kwamba huenda ukawa umejisaulisha. Mrema alikuwa naibu waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania. Ilikuwaje? Agustino Lyatonga Mrema marehemu ndiye aliyekuwa naibu waziri mkuu wa kwanza kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliteuliwa na rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kati ya mwaka 1991 mpaka mwaka 1994. Leo tarehe 30 Agosti mwaka 2023 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata naibu waziri mkuu mpya ambaye ni Mheshimiwa Doto Biteko ambaye atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za kiserikali. Nimekukumbusha hapo kuwa sekta hii ya naibu waziri mkuu hapa Tanzania ilishawahi kutokea mnamo mwaka 1991 mpaka mwaka 1994, ambaye alikuwa akishikilia nafasi hiyo ni Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema ambaye kwa sasa ni marehemu. Mimi naitwa KB Kaniki Brown C. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya CFM Tanzania, lakini pia kule Instagram jina ni moja tu, CFM Tanzania. See you next time.